Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukapata hiyo riziki, ukafanya vitu vya ajabu. Ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu aweze kubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi pengine ambao pengine mwanzo wakina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Mimi nakuwa mdogo namuona kakaangu Maulid Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Kwa kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lil Omi, tuna watu kina Halo, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal yeye ndiyo mkurugenzi wa vipindi kwenye TV pale. Yule anaandika storybook. Ana vitu mwanzo tulikuwa. Kwa hiyo kuna talent nyingi ambazo zipo mtaani hazikupata nafasi. Sio kwa maana mbaya, lakini sisi kama vijana pia lazima tusaidiane. Lazima tutengeneze mianya ya kusapotiana, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa tunapeana nafasi. Napozungumza na wewe sasa hivi hapa, Mbosso kama Mbosso, ukiacha kuwa na management ya team, lakini anatakiwa na manager yake yeye mwenyewe personal ambaye yuko naye mpaka sasa. Tunamtaka huyo mtu. Zuchu mpaka sasa hivi hana manager yake personal. Ukiacha uongozi mkuu wa juu, lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kumanage, mtu ambaye anaweza akawa huyu sasa tunasema ndio anasimama anaenda na Zuchu. Lakini hivyo vyote ni kutengeneza ajira mtaani, kusaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda na vijana mtaani tunatengeneza ajira. So mimi nawashukuru sana kiukweli sana, kabla hata kufika katika hiyo siku yenyewe, nawashukuru sana kwa sababu kiukweli mapokezi ya Zuchu yamekuwa ni makubwa sana, na yasingeweza kuwa makubwa pasipo nyinyi kunisupport, pasipo nyinyi kuandika, pasipo nyinyi kuposti, pasipo nyinyi kuzungumza. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana na tunawashukuru sana. Na kiukweli hatuwezi kusema tumepanga makubwa, lakini tarehe 18 tunataka tutoe shukrani kweli kweli. Tuwaambie kwamba hamkukosea kuisupport Wasafi, hamkukosea kumsupport Zuchu, hamkukosea kazi kubwa na nzito mliokuwa mnaifanya, kwa sababu najua kazi ya